Simba Sport Club, Ubaya ubwela, udugu mara.
Mzee wa ubaya ubwela. Tuambie, mmejipangaje sasa kuonesha ubaya ubwela hiyo tarehe 8 Machi?
Kujipanga, mi nadhani kikubwa ni makocha jinsi watakavyoandaa mbinu mbalimbali kutokana na dabi, na unajua dabi sio rahisi. Dabi ni mechi ngumu sana, inategemeana na kocha amepanga vipi, mfumo gani anaoenda kuutumia. Kikubwa kinachokosti kwenye hizi mechi za dabi na marefa wanachangia sana. Marefa kuna kipindi wanakuwa wanalalia upande mmoja, lakini kama watafanya ukweli, najua dabi itakuwa nzuri yenye ushindani, sawa, na mchezo tutauona mzuri, maana ndio timu kongwe Tanzania na zenye wapenzi wengi, mashabiki wengi. Kikubwa tu sisi tunaomba makocha na mabenchi ya ufundi wajipange, tuione dabi kweli dabi, maana dabi inaangaliwa na watu wengi East Africa mpaka dunia nzima wanaifuatilia Simba na Yanga, maana ni timu kongwe na ni timu kubwa kwa bara la Afrika. Hapana, Arajiga ni refari ambayo tunamkubali sana, ni refari mwenye maamuzi na mwenye misimamo. Kama atakuwa na msimamo ule ule, nadhani mechi itakuwa ni nzuri. Mara nyingi mechi ukitaka kuwa dabi iwe nzuri ni marefa wakiwa fair kwa pande zote mbili, utaiona burudani ya maana, na sisi tutaenjoy burudani, hata kama ukifungwa unatoka uwanjani kwamba kweli nimefungwa, lakini mpira umeonekana. Kama nilivyoongea, ndugu mwandishi, dabi inategemeana. Dabi zote zimechezwa, tumezifuatilia na ilikuwa ni moja ya dabi nzuri sana, ila marefa ndio wanakosti upande mwingine. Kwa mfano kama ile mechi imepita ya kwanza, unaona kabisa kwamba Simba walinyimwa penalti ngapi, sawa, lakini ile mechi ilikuwa ni sare. Kama sio sare, Simba alikuwa anashinda, ilikuwa inaonekana wazi. Kikubwa tu ni marefa asiegemee upande mmoja, wachezeshe fair kwa pande zote mbili, ndio utaona burudani nzuri. Presha ipo ila si sana, kwa sababu dabi kama dabi, unajua dabi tumezoeana, mmoja akiegemewa au akikosea akifeli kidogo, mwenzake anamkunguta kama kawaida. Dabi kama dabi, mmoja akizidiwa uwezo basi inakula kwake. Na hofu ya kuwa na mchezo huo kwa ajili ya point gap la point, mimi nadhani hapo si sana. Kikubwa tu ni kuangalia matokeo yanayofuata ili umzidi mpinzani wako. Na sisi kama Simba hii mechi lazima tushinde. Ni mshindani mkubwa, ni 50 kwa 50. Nadhani timu ya Yanga ina wachezaji wazuri, timu ya Simba ina wachezaji wazuri, magolikipa wote wana quality hali ya juu. Tutaona ufundi na hiyo mechi nyingi mara nyingi zinabebwa na magolikipa. Timu inapozidiwa kidogo, golikipa akionyesha uwezo ndio anampa fursa timu yake kuwa na ushindi. Kikubwa nicho. Nategemeana na makocha, kamati ya ufundi, maana dabi kama dabi wameifuatilia na wao wameona mechi nyingi, wanaziangalia, wanazifuatilia. Maana mechi sio kwamba zinachezwa kwa siku pamoja, wanafuatilia wachezaji, wanaangalia kwamba huyu mchezaji anacheza mchezo gani, ana ufundi gani, tutakabiliana naye namna gani. Kwa hiyo haitakuwa na ugumu sana, kwa sababu wao wenyewe wachezaji wa Simba hawajacheza dabi ni wengi, wao wenyewe wachezaji wa Yanga mimi nadhani pale hawajawajua vizuri kusomana kimchezo. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, inategemeana na ufundi, umiliki wa mpira na jinsi ya kupresi mipira na jinsi namna gani kuitumia mipira ya mwisho. Siri kubwa ni kumalizia mipira ya umaliziaji, umetengeneza nafasi ngapi, umezitumia ngapi, hicho ndio kikubwa katika timu zote mbili. Inategemea na falsafa ya mpira anayotumia kocha. Nadhani kafuatilia mechi za Yanga zote anazocheza kimataifa akiwa ndani. Sasa unajua ukisha angalia mechi ukafuatilia baadhi ya mechi ukaona mpinzani wako anatumia mfumo gani, spidi anayoitumia, quality ya wachezaji wake, hiyo ndio inakupa somo kuwa na wewe uingie na mbinu za namna gani, namna ya kuimiliki dabi. Sisi mashabiki, unajua mashabiki tunatofautiana.
Kuna mashabiki wakongwe na kuna mashabiki ambao ni vijana wanaibukia. Sisi wakongwe kama sisi tumecheza mpira, matokeo yote unayapokea kama kawaida. Ukisha kufungwa jua kuwa nimefungwa, nirudi nijipange kwa michezo inayokuja mingine ya dabi. Siwezi kuchukulia kuumia sana, nitachukulia tu ni kitu cha kawaida. Maana kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na draw. Kwa hiyo sisi kama wakongwe, mashabiki wakongwe, ni vitu vya kawaida hivyo. Siwezi kuwa na pressure sana kwa sababu najua dabi ni ngumu, sio nyepesi. Ndio. Mpira bwana ni kitu katili sana. Unaweza ukajiamini kwa 100% kwamba utafanya vizuri kumaliza mechi zote, lakini ukaja ukakwamishwa na timu ambayo hujaizania wala kuitegemea. Mfano mdogo tu, si tumekwamishwa na timu tukatoa draw tukiwa tunacheza na Singida, Fountain Gate, walituzomea sana, lakini na wenyewe walikutana na JKT, wakasare tena sare ya bila kufungana. Kwa hiyo mpira ni matokeo katili. Huwezi kuweka 100% kwamba mimi nikipoteza mechi moja mwenzangu labda au nimepoteza mechi mbili ukajiwekea matumaini kuwa huyu ndio basi tena. Inategemeana, unaweza ukafeli ukawa matumaini ulionayo ukafanya vibaya, lakini mwenzako akafanya vizuri na akaibuka kuwa mshindi. Ushindani ni mkubwa. Kwa awamu ya kwanza nadhani timu nyingi zilikuwa hazijajipanga, ila kwa awamu hii ya pili, raundi ya pili, naona mechi nyingi ni nzuri, wachezaji wamejipanga na kila timu inaonyesha mpira, na ikifungwa basi inafungwa kwa uzoefu. Ligi imekuwa na burudani inaonekana, tunavyoangalia kweli burudani ipo. Hata kama ikikutana Simba na Kagera unaona burudani, mpira umepigwa namna gani. Kwa hiyo soka limekuwa, na kadri tunavyoendelea nadhani soka litazidi kukua zaidi.